Mheshimiwa Mchengerwa aliomba mwongozo kuhusiana na matamshi yale ya mbunge wa Kenya, yale matamshi ya ajabu sana, ya hovyo sana. Nimekuwa nikilifikiria jambo hili na napata tabu kuitaka serikali iseme chochote, kwa sababu matamshi yale, sijui ushauri wenu waheshimiwa wabunge, matamshi yale yametamkwa na mbunge huko mtaani. Naona kama serikali kumjibu kama tunampa hadhi vile. Sijui mnavyoshauri wenzangu, lakini kwa nadhani yani alitakiwa apate wabunge wasema hovyo tu wamjibu yule. Yule ni wa kujibiwa tu, wala hahitaji, hana hadhi ya kujibiwa na serikali. Ingekuwa serikali ya Kenya kuna kiongozi wa serikali amesema kitu hapo, kwa kweli sijui ushauri utakaopata toka serikali, lakini mimi nilikuwa naliona hivyo baada ya kulifikiria. Anatakiwa mbunge tu aseme, akipigwa Mtanzania mmoja kesho asubuhi tunakunywa chai Nairobi, majibu tayari, Watanzania watakuwa pale tayari. Na majibu mengine ambayo ninyi mnajua zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo mimi naaminia wabunge wangu kwamba wanataka kushauri. Mheshimiwa kiongozi wa upinzani, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Spika, hili jambo ni kubwa na ni zito, sio la kupuuza. Alichokizungumza mbunge wa Kenya, mimi nilikiona tangu jana usiku, na nina marafiki Kenya ambao ni viongozi, nikawatumia message nikawauliza wana kauli gani kuhusiana na hizi kauli za xenophobia zinazohubiriwa na mbunge wao. Wengi walikana zile kauli kwamba sio kauli nzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi kama Watanzania ambao tumetajwa specifically kwenye ile kauli tunahitaji majibu, na sidhani kama tuna sababu ya kupuuza kwa sababu ni mbunge amezungumza mtaani. Mimi ningeshauri Mheshimiwa Spika, bunge hili litoe kauli ya kukemea na kulaani kauli ile, na kauli ya bunge letu itambue kwamba hatuna ugomvi na Jamhuri ya Kenya na wananchi wa Kenya na serikali ya Kenya, lakini tuitake serikali ya Kenya ichukue hatua za makusudi na dharura kudhibiti viongozi wanasiasa kutoa kauli kama hizi ambazo zinaweza zikachafua mahusiano yetu ya Afrika Mashariki na mahusiano ya watu na watu. Mheshimiwa Spika, katika nchi za Afrika Kusini mwa Sahara hakuna nchi ambayo wananchi wake wametawanyika kwenye nchi za wengine kuliko Kenya. Ukienda Seychelles, ukienda Mauritius, ukienda Middle East, kwa maana ya Dubai, ukienda Abu Dhabi, ukienda Oman, ukija Tanzania, ukienda Zimbabwe, ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Rwanda, ukienda South Africa, Wakenya ni nchi ya Afrika ambayo imesambaza labor force yake katika maeneo mengi sana katika nchi mbalimbali. Nchi hizi zikiamua kureact dhidi ya wananchi wa Kenya walio kwenye nchi zao itakuwa ni hatari na ni mahusiano mabaya duniani. Ni vyema tabia kama hizi zikemewe na zikemewe na bunge ambalo ni chombo kikubwa sana katika nchi yetu. Ni muhimu ili tabia hizi zikome once and for all. Mimi naomba kabisa tusizipuuze, Mheshimiwa Spika, ile kauli imetutaja Watanzania na tunaweza kujikuta Watanzania kesho wanapoteza maisha kwa sababu tumekaa kimya. Tutoe kauli kukemea jambo hili.
Asante sana.
Asante sana.
Naendelea kuchukua ushauri. Naendelea kuchukua ushauri waheshimiwa.
Tizeba.
Nimepata upande huu, napaswa kubalance kidogo.
Tizeba.
Naomba niseme kidogo Mheshimiwa Spika.
Nani mwenzangu?
Tizeba.
Mheshimiwa Tizeba, tafadhali nakupa dakika. Tuongee kifupi kifupi ili tuongee wengi kidogo.
Kifupi sana. Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Ni kweli katika mazingira ya kawaida yule mbunge unaweza ukamdharau na tukaachana nalo, lakini kwa sababu mambo haya yamekwisha tokea hapa Afrika, kwa uchochezi mdogo mdogo wa namna hiyo. Watu wamepoteza maisha South Africa, Watanzania wakiwamo. Kwa hivyo hapa hatuichukulii Jamhuri ya Kenya kwa maana ya serikali na nchi nzima kwa ujumla kwamba ndiyo yenye mawazo haya, lakini serikali ya Kenya inalo jukumu la kukana hiyo kauli. Yaani kama nchi wanao wajibu wa kusema sisi hatuko naye yule, hayo ni mawazo yake binafsi, na hiyo itakuwa inatutosha sana Mheshimiwa Spika. Ni kwamba tu serikali ya Kenya iseme inajidistance tu na hayo maneno, basi jambo linakuwa limekwisha. Kwa maana hiyo, na sisi tunakuwa na uhakika kwamba Watanzania watakuwa protected huko Kenya na serikali ya Kenya. Basi Mheshimiwa Spika.
Kuwa na mheshimiwa, tafadhali dakika mbili pia.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, wiki iliyopita ubalozi wa Marekani ulitoa tahadhari ya usalama, na ambalo ni jambo zuri tu, na balozi wa Marekani aliitwa wizarani. Sasa mimi ushauri wangu hapa, tunayo Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Jambo hili sio la kupuuza. Mimi niombe bunge liagize Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wawasiliane na wenzao wa Kenya kuona jambo hili linakaa vizuri, kwa sababu kama tunatajwa wabunge na aliyezungumza ni mbunge, tumetajwa wa Tanzania, aliyezungumza ni mbunge, ambako bunge kama sisi hapa hatuwezi kukaa kimya. Mheshimiwa Spika, wazo langu ni hilo na ushauri wangu ni huo kwamba bunge sasa liiagize Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kutafuta ukweli wa jambo hili na watuletee taarifa hapa bungeni. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante.
Mheshimiwa Lusinde hapa.
Kule mwisho kabisa.
Lusinde na Mollel.
Baadaye. Mwisho kule kwenye nguzo kule.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, ukifuatilia mazungumzo ya kwanza,
Sio wewe, nyinyi nisaidieni kule mwisho. Hebu tulia tulia Mheshimiwa Lusinde, tulia. Yule aliyesema Lusinde? Naye mtaja ni Milia, sio Lusinde. Ndio nilimuona Milia. Lusinde, rudi kwako kama unataka kuongea.
Mheshimiwa Spika, kwa sisi ambao tunaishi karibu na Kenya, watu wetu wanahemea Kenya almost kila asubuhi. Kauli kama hii tena inayotajwa na mbunge mashuhuri Jaguar wa jimbo la Starehe pale mjini Nairobi, ni kauli ambayo Mheshimiwa Spika, ikivumiliwa inawezekana kuanzia kesho magari ya watu wetu yanayoenda kufanya biashara Kenya yakaanza kuzuiwa na Watanzania wakadhuriwa. Mheshimiwa Spika, ni kuombe kama kiongozi wetu mkuu wa muhimili huu, serikali yetu iwasiliane na balozi wa Kenya kuanzia leo ikiwezekana, ili kauli hii viongozi wa serikali ya Kenya wakatae kwamba wao hawapo na huyo mbunge, kwa sababu hii hali sio sawasawa. Ilianza kama mchezo kule Afrika Kusini, lakini unakumbuka Mheshimiwa Spika, Afrika Mashariki ilivyovunjika, kelele kama hizi zilianzia Kenya mwaka 77 kina Charles Njonjo. Mheshimiwa Spika, ni kuombe tuchukue jukumu hili la kuwalinda Watanzania ambao wako nchini Kenya na maeneo mengi. Kenya wana interest, ni nchi ya pili kwa interest Tanzania. Tukiamua sisi kama Watanzania kureact, watapata shida kubwa sana. Mheshimiwa Spika, naomba tusilivumilie hili. Asante sana.
Asante sana. Sasa Mheshimiwa Lusinde, kwa sababu uliongea mwanzo na umerudi mahali pako, nakupa nafasi kwa kifupi sana ili baadaye afuate Mheshimiwa Waziri Mkuu tumalize.
Mheshimiwa Spika, nimefanya kikao na wasiha walioko Kenya, kuna jambo nitasema.
Hapana, hapana, Mheshimiwa Lusinde sasa.
Mheshimiwa Spika, mimi naomba bunge lako tukufu lifikirie upya namna ya kuujadili huu mjadala unaohusu mbunge mmoja wa Kenya aliyekuwa kalewa mtaani. Mheshimiwa Spika, yule ni mbunge mmoja, leo tunatumia time ya bunge zima kumjadili kama nchi, wakati majibu yanaweza yakatolewa na sisi na mbunge mmoja na mkutano Jumatatu, na mimi nitatoa amri Wakenya wanaofanya kazi hapa tutawapiga warudi kwao Kenya. Jambo litakuwa limeisha hilo, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, tusitumie kauli ya bunge zima kujadili vitu vya namna hii. Huu ni uoga.
Lusinde kaa.
Wabunge wa namna hii ni waoga, na hili taifa litateketezwa na wabunge wa namna hii.
Kaa.
Tunambembeleza mtu mmoja, na yeye anao wafanyabiashara wako hapa, wakitupiga tuwapige, shughuli ishe.
Kaa. Kaa Lusinde kaa.
Waheshimiwa wabunge, naomba wote mkae.
Taarifa kwa Mheshimiwa Lusinde.
Naomba wote mkae, naomba
Taarifa kwa Mheshimiwa Lusinde.
waheshimiwa, naomba mkae.
Taarifa kwa Mheshimiwa Lusinde.
Nawaona wote, naomba mkae. Naomba mkae waheshimiwa. Naomba mkae kila mtu mahali pake. Naomba mkae kidogo. Tulieni kwanza kidogo. Naomba mtulie kidogo. Mheshimiwa Managu nakuona, lakini naomba mkae kidogo. Mheshimiwa Selasini nakuomba, lakini naomba mkae. Waheshimiwa wabunge, naomba nimpe nafasi Mheshimiwa Waziri Mkuu aje hapa mbele azungumze nasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana. Tafadhali Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mbowe kiongozi wa upinzani, waheshimiwa wabunge wenzangu wote na Watanzania wote kwa ujumla, kwanza nawasihi muwe watulivu juu ya jambo hili. Ni kweli serikali tumelisikia kuanzia jana, na serikali hatukukaa kimya, tumelifanyia kazi. Hatua ambazo tumezipitia, kwanza kutambua mzungumzaji ana mamlaka gani ndani ya nchi yao. Ni kiongozi wa eneo moja, na nchi ya Kenya wenzetu wameingia kwenye michakato ya uchaguzi. Kwa inawezekana naye pia kwa matakwa, jaziba za uchaguzi ilimpelekea huko. Si kauli mzuri, lakini serikali yetu tunatambua nchi ya Kenya ni nchi rafiki, ni nchi jirani sana. Hata viongozi wetu wakuu wanazungumza lugha moja. Na nchi hizi na hasa Kenya inapakana na mpaka wa Tanzania mrefu sana, kutoka mkoani Tanga mpaka mkoani Mara. Wananchi wa Tanzania na Kenya wanaishi kama ndugu maeneo yote haya mawili. Kwa jambo hili tuliangalia kwa kina na tulianza na mawasiliano na serikali ya Kenya. Tumemwita balozi wa Kenya nchini Tanzania, tumezungumza naye, lakini tumezungumza pia na balozi wa Tanzania nchini Kenya atupe picha ya nini serikali inapokea kauli ya mbunge yule kwenye eneo kwa nchi kule nchini Kenya. Tumepata kauli zao wote wawili. Balozi wa Kenya nchini Tanzania amekanusha kwamba kauli ile sio kauli ya serikali na wala sio msimamo wa serikali ya Kenya na wala sio msimamo wa wananchi wa Kenya. Ni jambo lake binafsi. Tunatambua jambo binafsi linaweza kuleta madhara nchini. Wametusihi wa Tanzania tuwe watulivu na tuone kwamba kauli ile ni ya mtu mmoja na wao watachukua hatua mbalimbali kule nchini Kenya. Lakini hata hivyo, sasa hivi tunaendelea na bunge hapa, bunge la Afrika Mashariki linaendelea jijini Arusha. Wabunge wa wizara za Afrika Mashariki pamoja na wabunge wenzetu wa Afrika Mashariki yote wako pale. Mawaziri wamekutana, wamejadili kauli hii na wameilaani kwa nguvu zote kwamba kauli hii moja inajenga chuki kati ya mtu na mtu, kundi na kundi, lakini nchi na nchi. Lakini mbili, kauli hii inapelekea kuparaganisha nchi zetu za Afrika Mashariki.
Na mawaziri wale wamesema hawatatoa nafasi kwa yeyote ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kusababisha kuwa na mahusiano mabaya kati ya nchi na nchi ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Na kwa hiyo serikali ya Kenya wametuomba tuwe watulivu, wanachukua hatua za ndani ya nchi kumpata mtamkaji, msemaji, ili aieleze serikali ya Kenya kauli hiyo kaitoa wapi na alikuwa anamaanisha nini. Kwa hiyo sisi kama Tanzania na kama serikali, na natambua na mchango wenu waheshimiwa wabunge katika hili na maoni yenu ya awali, lakini nataka niseme baada ya kuwa tumeyasikia na kwa kuwa kazi tumeifanya, sisi wa Tanzania maeneo yote tulipo, kama tuna ndugu zetu wa Kenya tuishi nao kama kawaida ndani ya nchi. Hatuna chuki na Wakenya, na naamini Wakenya hawana chuki na Watanzania, ukimwondoa yeye aliyetamka kwa matakwa yake binafsi, kwa sababu serikali imetuhakikishia kwamba kauli hiyo sio kauli ya serikali na sio kauli ya Wakenya kwa ujumla wao. Kwa hiyo naomba mridhie serikali tuendelee kuzungumza kidiplomasia, kwa sababu tunaheshimu mahusiano haya, tunaheshimu mahusiano ya viongozi wetu wakuu, lakini pia nchi yetu inafanya biashara na Watanzania wengi wako kule, na huku Wakenya wengi wako hapa, na Watanzania wote mnajua Wakenya nchini kwetu hapa wako karibu hoteli zote za Tanzania, wameingia kwenye sekta ya kilimo, na nchi ya Kenya ndio nchi inaongoza kwa nchi zinazowekeza hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna Wakenya wengi wako Tanzania. Kwa hiyo Watanzania muwe na amani, hatua zinaendelea ndani ya serikali ya Kenya, lakini hatua za kidiplomasia zinaendelea na nchi yetu. Tunaendelea kuzungumza na Wizara ya Mambo ya Nje inaendelea kufanya kazi hiyo kwa ukaribu zaidi. Pale ambako kutakuwa na mwafaka au kutokuwa na mwafaka wa namna nyingine yote ile, tutawahabarisha katika hali ya kawaida. Lakini bado Tanzania, serikali yetu na Watanzania wote tunatambua Wakenya ni ndugu zetu, marafiki zetu, na tunaendelea kushirikiana na serikali yake. Viongozi wetu wanazungumza lugha hiyo, lakini muhimu zaidi Watanzania, Wakenya, Waganda, kutoka Rwanda, Burundi na nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kila mmoja awe makini na kauli yake ili kuogopa kuvuruga mahusiano ya ndani ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nirudie tena kuwataka Watanzania wawe watulivu katika hili, na serikali inaendelea na hatua hizo za kidiplomasia, na sisi tunaamini kwamba hatuna tatizo lolote kati ya nchi hizi zaidi ya kauli ambayo imetoka. Asante sana kwa utulivu wenu.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kauli thabiti uliyoitoa mbele ya bunge hili kuhusiana na jambo hili na kuwapa moyo wa Tanzania kwamba serikali yao iko macho na inafuatilia, na taarifa zisizo rasmi naambiwa kwamba serikali ya Kenya tayari imeshatoa tamko rasmi la kulaani hiki kilichofanywa na mbunge wake. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Unaona umetuwekea hali ya hewa imekuwa tulivu kabisa. Asante sana. Lakini pia niwaambie tu wabunge wangu, na nyinyi kwa wakati wenu, si watumi, lakini kwa wakati wenu za kuambiwa uchanganye nanyi msinyamaze sana. Sasa mnakuwa mnanifanya spika wenu nakuwa mnyonge kidogo. Kwa nini wabunge fulani wawaonewe wabunge wangu bwana? Haiwezekani. Kwa hiyo na nyinyi huko kwa wakati wenu kama ni YouTube, YouTube huko huko kama Twitter huko huko, Facebook huko huko.